Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ahlan wa sahlan fikum jami'an katika hii channel ya Al-Quran Nur. Karibuni sana wote katika hii channel ya Al-Quran Nur. Mimi Mariam Said. Bado naendelea kuhusu darsi ya fiqh. Nilishasema toka mwanzo, nilishaongelea kuhusu tahara, nikaongelea kuhusu maji yanayofaa kutumia, nikaongelea kuhusu masharti ya wudhu, na nikaongelea faridha za wudhu, nikaongelea sunna za wudhu. Leo nitaendelea kama kuongelea sifa ya wudhu, yani vipi kutawadha. Lakini kabla sijaanza kuongea kuhusu kutawadha, nawashukuru watu ambao wananifuatilia kwenye channel ya Al-Quran Nur na wananiletea maswali, wengine wanasema wamepata faida. Naomba Mwenyezi Mungu atukubalie wote. Na kuhusu, kuna watu wameniuliza kwamba nilifanya kuhusu video ya Ruqya, wakawa wananiomba watu niwatumie na watumia, na wakaniambia kwamba kuna mmoja akaniambia mimi niko Zaire au Kongo, sema huko simpati mti wa mkunazi wa sidr, mti wa sidr, nasema yeye haupati au pia haujui. Ikiwa kama hakuna huo mti wa sidr ile huo mkunazi hakuna huko, natosha maji. Na ananiambia yeye inafaa maji ya mvua. Maji ya mvua ndo kabisa yanafaa sana. Maana maji yanatoka mbinguni masafi, yanaondoa maradhi. Ukiwa utakoga hata hali yako ya nafsi yako itakuwa nzuri ukiwa utakoga na maji ya mvua, hususan yanavyomwagika pale, yanavyotoka mbinguni, sio unaweka kwenye chombo la wakati imesha inavoshuka, yani mvua inavyoonyesha mvua. Unafaa sana, maji yale ni mazuri sana kwa kutumia. Sasa mimi leo nilikuwa naombeni kama nifuatilie hii channel ya Al-Quran Nur Mariam Said. Inshallah yako masomo mengi sana na faida nyingi sana, inshallah wote tutapata. Naomba Mungu atupe thawabu wote, na ambao wanaendelea kutumia hiyo ruqya, usikate tamaa, wewe endelea. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa uzima, Mwenyezi Mungu atakupa afya. Leo nitaendelea kuhusu sifa ya kutawadha, ya wudu. Najua watu wote tunajua jinsi ya kutawadha, lakini mimi nasema nakumbushana yani. Na unaweza kuwa unajua, lakini inaweza kuwa neno kitu kidogo hukijui. Pia unaweza kuwa kitu kidogo yani kinakupita, au kosa dogo unaweza kuwa unafanya wakati wewe hujui, kwenye kwamba inaweza kuwa sababu ya wudu kuwa haukubaliki. Usipokubalika wudu, maana yake salata yako haikukubalika. Lazima sala, kabla ya sala iweko wudu. Awala, vipi ni tawadhi? Awala weka nia. Usioseme nanuia sasa kwenda kutawadha salatu dhuhur. Weka tu katika nia yako kwamba katika moyo wako unakwenda kutawadha. Khalas, ushaweka nia katika roho yako, ushaweka moyoni kwamba una nia kwenda kutawadha, unakwenda kutawadha. Hasa unaanza kufanya nini? Ukianza kutawadha utasema kwanza bismillah. Utasema bismillah. Halafu utatawadha mikono mara tatu. Viganja yani. Utatawadha viganja mara tatu, halafu utaingiza maji kwenye mdomo. Utatamadhamad mara tatu, na utaingiza maji puani. Utatoa kwa mkono wa kushoto, utatoa maji ya ukishaingiza puani yatoe, utafanya mara tatu. Afu kutoka hapo utafanya nini? Utanawa uso. Utasafisha uso. Utasafisha uso na pia mara tatu. Na uso vipi yani? Kuanzia mahali ambapo panaota nywele kwa kichwani hapo, panapoota nywele hapa na mpaka kwenye ndevu hapa. Ndio huu uso, na huku kwenye sikio na mpaka kwenye sikio. Hii ndio uso. Utatawadha, utasafisha hii mara tatu. Kwa wanaume watakuwa wao wana ndevu, itabidi waingize maji kidogo kwenye zile ndevu saa ya kutawadha, maana ni katika sunna. Akishamaliza, ukishatawadha hapo uso pia unakosha mara tatu. Utafanya nini? Utaanza kukosha mkono wa kulia. Mkono wa kulia kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye visugusugu, ile inaitwa mirfaqain. Visukusuku, suku visugusugu, visukusuku, inaitwa Kiswahili kisugusugu, ni ile mirfaq.
Wallah, namshukuru Ustadh Saleh ananifundisha sana hizi kuhusu maneno ya Kiswahili kwa kaniletea translate ya mirfaqain, kaniambia ni visukusuku. Sawa, unasafisha mara tatu. Halafu kutoka hapo unakwenda unasafisha mkono wa kushoto na kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye visukusuku. Uhakikishe kila kitu pale kimeingia maji. Yani sio mathalan saa nyingine mtu atakuta anatawadha huku nyuma ya hiyo kisukusuku hakipati maji, au kwenye vidole vingine mkono mwingine unapata mwingine la, lazima mwili wako wote unavyotakiwa mahali pa kutawadha ingie maji. Alafu utafanya nini? Utafuta kichwa. Utafuta kichwa kuanzia mwanzo, utaweka maji kwenye mkono wako, utaweka, utamwaga yale maji. Alafu ukishamwaga maji utaanza kufuta kichwa. Utaanzia kichwani kwenye hivi mpaka mwishoni huko. Utafuta. Wanaume watarudi na hivi. Wakishafuta halafu ukishamaliza kufuta hivi, unafuta hivi, unakwenda unafanya nini? Unaingiza maji kwenye yale yale maji ya kwenye masikio, unafutia kwa yale yale maji uliyofutia kichwa, unafutia masikio na unaingiza ndani na unatoa kwa hivi, unazungusha. Sasa hivyo utakuwa umeshamaliza nini? Kichwa na masikio. Halafu unakwenda unafanya nini? Utasafisha nini? Utasafisha mguu wa kulia mpaka vifungo vile, ile mfupa uliotokeza ule, Kiarabu unaitwa al-ka'bain. Kiswahili nimeona ni vifundo, vinaitwa vifundo. Utasafisha mpaka kwenye vifundo. Utaanza mguu wa kulia na uhakikishe mguu wote umepata maji. Sio huku nyuma kwenye mguu hakuna maji, kidole kimoja hakina maji, la, lazima vyote, mguu wote uingie maji mpaka hiyo hapo kwenye hiyo vifundo pia yote ingiwe maji. Ukishamaliza mguu wa kulia utakwenda na utasafisha pia mguu wa kushoto. Ukitoka hapo utasimama, utaelekea kibla, utasema kama ilivyo hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min al-mutatahhirin. Subhanaka wa bihamdik, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Utaelekea qibla, utakuwa unanyanyua macho yako juu, unasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadi kalima inaitwa tauhid, kalimati tauhid اللي هو ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hadi kalimati tauhid. Idha utasemaje baada ya wudhu? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu anna la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasa kwa nini tunasema ile dua? Wakati wewe umetawadha, umesafisha mwili, umeondoa uchafu ulioko kwenye ule mwili. Kila unavyotawadha, kila kiungo kilichoingia maji kinapotoka kinatoka na dhambi. Kama dhambi umefanya kwenye mkono, dhambi umefanya kwenye uso, kila unavyotawadha inaondoa dhambi. Hasa nakuwa wewe unakuwa sasa mwili wako sasa umekuwa tahara, mwili wako safi, hauna kitu kichafu. Hasa nabakia sasa ndani ya mwili wako, katika moyo wako. Sasa moyo wako lazima utahirishe. Utatahirisha vipi moyo? Ndio ile shahadu la ilaha illa Allah, kalimati tauhid. Na mwisho tumesema nini? Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wewe kwani umefanya dhambi gani wakati unatawadha mpaka unasema astaghfiruka wa atubu ilaik? Wewe hujafanya dhambi, lakini moyo wako kusudi uwe tahara kabisa, na mwili wako uwe tahara na moyo wako uwe tahara. Ndio maana utasema ashhadu an la ilaha illa ant, utasema kalimati tauhid na utasema astaghfiruka wa atubu ilaik. Yani mimi sasa nakuomba msamaha Mwenyezi Mungu, niondolee dhambi zangu. Sasa wewe sasa umeshakuwa umetahirika nje Na umetahirika ndani, utaelekea kwenye nini? Utaelekea sasa, ndio unastahiki kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuswali salati ambayo amekuandikia Mwenyezi Mungu uswali. Halafu ukishamaliza wudu, unaweza ukafuta na taulo, unaweza ukafuta na kanga, unaweza kufuta na tishu unavyotaka, au unaweza ukaacha hivyo hivyo unavyotaka, lakini unaruhusiwa ukitaka kujisafisha, hususan siku za baridi. Unaona bora ujifute, unaruhusiwa kusafisha hii na mwili wako na kukausha mwili wako. Na iko hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema amemuona mwanaume katawadha, lakini nukta katika mguu wake hakupata maji. Akamwambia rudi, nenda katawadhe vizuri. Na anasema azwaji Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema kamuona Rasul sallallahu alaihi wasallam mwanaume anasali na katika mguu wake huku kwa nyuma kuna kama vile shilingi, yani nukta kama ya shilingi haikupata maji. Naye alikuwa akiswali, akamwambia nenda karudi, tawadha na uswali. Yani ile sala yake yote inaonekana sio sawa. Kwa sababu nini? Udhu sio sawa. Falazima uangalie udhu sana. Ukishamaliza kuswali, ukitawadha vizuri ndio utaswali. Lakini ukiwa utatawadha kama mtoto, mguu umepata, mguu haukupata, mguu unang'ara, mguu umefanyaje, mkono unang'ara, mkono sijui vipi, la, haiwezekani. Na kwa udhu wako sio sawa na sala yako sio sawa. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam fi alhadith rawahu Abu Dawud, innahu la tatimmu as-sala ahadakum hatta yusbighu wudu kama amarahu Allah fayaghsil wajhahu wa yadayhi ila almirfaqain thumma yamsah bira'sihi wa rijlayhi ila alka'bayn. Anasema Rasul yani haitimu sala mpaka uwe umefanya yusbigh alwudu, yani wudu tamamu ule ambayo umekuwa sawa sawa. Na kuisbagh alwudu, yani wudu ambayo unatakiwa sawa, sio ule kuudhua kwa mradi umwage maji. Utakuta mtu anafungua bomba mpaka mwisho, anataka nini? Anatawadha. Au analeta chombo kimejaa maji tele, birika limejaa, birika kubwa limejaa maji, anatawadha wudu mmoja tu. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadha bilmud, yani alikuwa anatawadha na mud, yani mkono unajaa maji, mkono unajaa maji, anatawadha. Na alikuwa anakoga kwa saa, yani kibaba. Na nataka kukuonyesheni kefa alikuwa akitawadha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mud, yani anajaza mkono, na mkono alikuwa mikubwa, sio kama mikono yetu sisi. Umeona hii chupa na 330 mili, 330 mili. Hii inafaa kutawadha. Hii chupa ndogo hii inafaa kutawadha udhui. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akitawadha takriban kama hii 330 mililiter, sio liter au liter. Na alikuwa akikoga kwa kibaba, anajaza kibaba na ziada kidogo anakoga sallallahu alaihi wasallam. Na yeye akakataza akasema msifanye fujo kwenye maji, hata kama uko kwenye mto. Unaona mtu anamwaga maji, anakimbia yale maji anakwenda, usitawadhe kwa fujo, kwa sababu dini haipendi fujo. Sasa kwa sababu gani mwenye kutumia maji fujo hakuna faida na hakuna madhara? Awala mtu anaweza kadhanisha kwamba madhara ya faida ya kutumia wudhu ni wudhu unakuwa mzuri sana ikiwa nitamwaga maji mengi sana, ikiwa nitatawadha sana, nitamwaga maji sana, hii ndio itakuwa wudhu, ndio utakuwa wudhu sawa, utakuwa wudhu sahihi. Haya maneno kwa kweli sio sawa. Haitakiwi ufanye fujo kwenye maji. Utumie maji kwa akili na uangalifu, na Allah hapendi kufanya fujo kwenye maji. Hata kwenye kitu chochote Mwenyezi Mungu hapendi fujo ya kutumia zaidi. Pia alafu inaweza dhara nyingine ya kutumia maji fujo kwenye kutawadha, inaweza kama mtu kaleta akawa amefanya ghulu, yani alghulu huwa ziada kwenye kitu, kitu kimezidi ambacho kitu hakitakiwi, anazidisha. Nimeshamwona msichana mmoja anatawadha, anafungua bomba, anatawadha, ananawa viganja hivi, ndio nimesema mikono ilikuwa viganja. Ananawa viganja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anarudia tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yani kila kitawadha Ana wasiwasi, anasema naona udhu wangu sio sawa. Falazima useme umlani ibilisi, umlani shetani. Ukishatawadha mara tatu basi inatosha. Ndio maana anatakiwa usiwe na wasiwasi wa kutawadha, kwa sababu isikujie wasiwasi wa shetani ukaanza mimi na wasiwasi pengine sijatawadha, unarudia, pengine mimi sijatawadha vizuri, unarudia. La, ukishatawadha, kwa sababu usifanye israfu ya maji, usifanye fujo kwenye maji. Ukishatawadha خلاص inatosha, unaelekea kwenye kibla na unaendelea kwenda kuswali. Na udhu wako ikiwa mathalan unaweza ukatawadha mathalan salatu dhuhur, au unaweza kutawadha kabla ya salatu dhuhur. Wewe weka nia kwamba rafa alhadath, nataka kutawadha, halas unatawadha. Weka nia rafa alhadath, yani na nia kutawadha. Yani weka, afadhali wewe unaweka udhu, sema mimi naweka udhu wa sala moja kwa moja. Yani usiseme mimi nasali natawadha kwa sababu nataka kusali salatu duha bas, la, weka udhu خلاص mimi nasali. Uwe na udhu ala, yani moja kwa moja, sawa salati ad-duha wala salati shuruq wala salati al-asr wala salati al-maghrib, yote uwe na nia ya udhu, yani uwe daima unakuwa unayo udhu. Idhan vizuri sana kumfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam na kumwangalia vipi yeye alikuwa akifanya ibada zake, na sisi tufanye kama alivyokuwa akifanya yeye sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arzuqna, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.